MKURUGENZI mtendaji wa shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT Kanali Petro Ngata amezindua magari na pikipiki idadi 11 ya kampuni ya SUMAJKT Guard Limited kwa niaba ya mkuu wa JKT na afisa mtendaji mkuu wa SUMAJKT Meja Jenerali Rajab Mabele. Akizindua vitendea kazi hivyo katika viwanja vya SUMAJKT Guard Limited Mlalakuwa jijini Dar es Salaam, Kanali Petro Ngata amehimiza watendaji watakaokabidhiwa vifaa hivyo kuvitunza ili viweze kuleta tija kwa shirika.
Kwa hiyo kwa kweli sisi kama shirika na kama management ya shirika, kwa niaba ya afisa mtendaji mkuu wa shirika letu la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT, tunachukua nafasi hii kuwapongezeni sana mkurugenzi pamoja na timu yako na watendaji wote wa kampuni hii ya SUMAJKT Guard Limited kwa namna ambavyo mnaendelea kukua siku hadi siku. Ingekuwa ni kampuni dormant, tusingeweza kuona magari haya yakinunuliwa, pikipiki hizi zikinunuliwa, droni hizi zikinunuliwa na magari ya zimamoto yakinunuliwa. Kwa hiyo kwa niaba ya afisa mtendaji mkuu wa SUMAJKT ninawapongezeni sana kwa hatua hiyo ya kuendelea kuhakikisha kwamba kampuni yenu inakuwa na inawaridhisha wateja wenu kutokana na huduma ambazo mnazitoa katika ufanisi wa hali ya juu sana. Lakini pia niendelee kuwapongeza kwa jitihada mbalimbali ambazo mnazifanya ili kuhakikisha kampuni yetu pia inakuwa na sura ya kimataifa. Hivi karibuni, nadhani miaka ya hivi karibuni, tumekuwa na mradi wa ulinzi wa bomba la mafuta linalotokea nchi jirani ya Uganda kwenda Tanga, na kulikuwa na mahitajio makubwa sana ya kuhakikisha kampuni yetu ina meet zile standards za kimataifa. Lakini so far kwa jitihada ambazo mmezifanya mpaka sasa hivi, hakika nina uhakika tuko katika asilimia 90 na kitu kufikia kuweza kukidhi yale mahitajio ya viwango vya kimataifa. Kwa hiyo pia na hilo niwapongezeni sana. Tulikuwa na ISO standards ambazo tulikuwa tunatakiwa kuwa nazo kama kampuni, na mmejitahidi, mmeendelea kujitahidi kufanya follow up kuhakikisha kwamba tunapata hivyo vigezo vya kimataifa. Na nimekuwa nikiona mara kwa mara mashirika na makampuni kutoka nje ya nchi yakija hapa kwa ajili ya ukaguzi wa hivyo vigezo ambavyo vinahitajika ili muweze kupata hizo ISO standards. Kwa hiyo ninawapongezeni sana kama kampuni kwa jitihada hizo mnazozifanya, na sasa tuhakikishe kwamba tunafikia hivyo vigezo vya kimataifa ambavyo vitatuwezesha sasa kuweza kufanya kazi maeneo yote.
Naye mkurugenzi mwendeshaji wa SUMAJKT Guard Limited Luteni Kanali Federico Hongoli amesema kuwa ununuzi wa magari hayo utaongeza ufanisi wa utendaji kazi wa kampuni hiyo.
Afande mgeni rasmi, ununuzi huu unafanya kampuni kuwa na magari idadi 65, pikipiki idadi 166 na drone idadi 3, ambavyo vitaongeza ufanisi wa utendaji kazi kwa kampuni na kuhimili ushindani uliopo katika makampuni mengine ya ulinzi nchini. Kwa ridhaa yako afande, inaombwa kufanya uzinduzi wa vyombo hivi ili viweze kuanza kutumika kama ilivyokusudiwa. Kwa upande wa fire engine, gari la zimamoto, tumenunua aina ya Mercedes Benz fire engine idadi moja ambayo inafanya kazi katika lindo la Mwalimu Julius Nyerere.
Kwenye bwawa letu la umeme. Pia tunayo Scania fire engine idadi moja ambayo inafanya kazi kwenye lindo la Twiga Cement. Haya magari yote mawili fire engines, kutokana na uharaka na mahitajio ya washitiri, yamepelekwa kwenye maeneo husika. Leo hayapo hapa na tayari yanaendelea na kazi huko.
Nikiripoti kutoka hapa makao makuu ya kampuni ya SUMAJKT Guard Limited Mlalakuwa jijini Dar es Salaam, naitwa Sajin Hemedi Athumani, SUMAJKT TV.